Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amesema uchumi endelevu wa wananchi utafanikiwa iwapo vyombo vya utoaji haki vitatimiza wajibu wake kwa kutoa haki kwa wananchi bila upendeleo wowote. Dr. Mpango ametoa kauli hiyo wakati akihutubia katika uzinduzi wa wiki ya sheria nchini, shughuli iliyofanyika katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma, ambapo amesema kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya sheria mwaka huu imelenga kuchochea uchumi wa wananchi, jambo ambalo linaweza kufanikiwa iwapo swala la utoaji haki kwa wananchi litatekelezwa bila uonevu.
Nimefurahishwa na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Sasa kauli mbiu hii mimi inanikumbusha mambo mawili. Jambo la kwanza, hakuna uchumi endelevu bila kuwepo haki kwa wananchi na taasisi za kiuchumi, yani economic actors. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kuwa na uchumi endelevu wakati hao wananchi wanaofanya shughuli za kiuchumi wenyewe hawana haki. Lakini pia lazima pawepo mfumo thabiti wa kutatua migogoro au kuisuluhisha.
Makamu wa Rais amesema ni wajibu wa kila mwananchi kushirikiana na mahakama kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi ili kusaidia kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani pamoja na kuondoa chuki, visasi ndani ya jamii.
Lakini pia jambo la pili, kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa sisi wote tunaweza kushirikiana na mahakama kutatua migogoro baina yetu kwa njia ya usuluhishi na kujenga uchumi endelevu wa taifa letu. Usuluhishi unajenga maelewano na mapatano na kupelekea watu kuendelea kushirikiana baada ya kesi kukamilika. Lakini usuluhishi ni njia inayoweza kutumika pia kupunguza mlundikano wa kesi mahakamani na kuepuka gharama kubwa za kuendesha mashauri ambayo baadhi yake huchukua muda mrefu kukamilika. Aidha, utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi unaepusha visasi na hata wakati mwingine kuepusha watu kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo napenda kutumia jukwaa hili kuwahimiza mahakama na wadau wote wa sheria kuendelea na kampeni ya kutoa msaada wa kisheria na kuelimisha wananchi katika mikoa yote njia mbadala ya kutatua migogoro kwa usuluhishi.
Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amesema kupitia wiki ya sheria, majengo manne ya mahakama za wilaya katika maeneo mbalimbali nchini yatazinduliwa ili kusogeza huduma za mahakama karibu na wananchi.
Vile vile katika wiki hii ya sheria tutaendelea na uzinduzi wa majengo manne ya mahakama ya wilaya ambayo Mheshimiwa Jaji Kiongozi atazindua mahakama za wilaya ya Manyoni. Wananchi wa wilaya Manyoni mtapata mahakama mpya ya wilaya, wilaya ya Bunda, wilaya ya Rungwe na Sikonge. Hawa wote mahakama zao za wilaya zitazinduliwa katika wiki hii ya sheria. Na kama wanakwaya walivyoimba, walitueleza ni kwa nini tunajenga majengo ya mahakama, ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Yapo maeneo katika jamhuri yetu ambayo mwananchi anasafiri kilomita 50 hadi 100 ili kufikia kituo au ngazi ya chini ya mahakama, pengine ngazi ya mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo tunaposogeza huduma hizi kwa kuwezeshwa na serikali, vile vile tunawawezesha wananchi ambao walikuwa hawana mahakama karibu zao waweze vile vile kupigania haki zao. Haki inapatikana vile vile mahakamani.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.